Sisi Wizara ya Afya pamoja na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI, wizara zingine pamoja na wadau wengine, tunatarajia kuzindua kampeni ya utekelezaji wa mpango shirikishi na harakishi awamu ya pili dhidi ya uviko 19, hasa kuhusiana na swala la chanjo nchini, utakaofanyika tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2021 jijini Arusha. Mtakumbuka kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliridhia matumizi ya chanjo ya uviko 19, na mnamo tarehe 23 Julai 2021 kwa mara ya kwanza Tanzania ilianza kutoa chanjo hizi za uviko 19 kwa kuanza na chanjo ya Janssen, baadaye ilifuatiwa na Sinopharm ambazo zinaendelea sasa hivi na Pfizer. Aidha, hadi jana tarehe 14 Disemba mwaka huu, jumla ya wananchi 1,275,795 sawa na asilimia 2.2 walikuwa wamepata chanjo kamili na kupata kinga dhidi ya uviko 19. Lengo la serikali ni kufikia asilimia 60 ya Watanzania wote. Ili kufanikisha malengo ya awamu ya pili hii ambayo inalenga kuhamasisha chanjo, tunategemea kutumia zaidi watoa huduma ngazi ya jamii, kwa Kiingereza tunaita community healthcare workers. Tofauti na ile kampeni ya kwanza ambayo tulizindua mwezi Septemba, ambayo ile kampeni pia ilitusaidia sana katika kumaliza chanjo za Johnson Johnson, tukazimaliza zote, tukaanza na Sinopharm. Kwa ile kampeni ya kwanza ilifanikiwa sana, lakini pia tumekuja na hii ya pili ili tuweze kufanya hili zoezi liwe endelevu, lisiwe linaenda kwa kampeni kwa kampeni tu, liwe endelevu, liote mizizi ndani ya jamii. Na hapa kama nilivyosema, tunashirikiana na wizara zingine ikiwemo Ofisi ya Rais TAMISEMI ili tuwawezeshe wahudumu wa afya ngazi ya jamii tuweze kuwatambua katika ngazi ya mitaa, ngazi ya vijiji na vitongoji, na kuwajengea uwezo wa kuwapatia mafunzo kuhusu kinga ya uviko kwa kutumia afua ya chanjo pamoja na mbinu zingine.